Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuwachamba watu wa Instagram. Ameweza kuwachamba watu wa Instagram kuonekana wanamtukana sana anapotoa umbea kuhusiana na Hamisa Mobetto. Ameweza kuwachamba kweli kweli watu wa Instagram kuonekana wanamtukana anapotoa umbea kuhusiana na Hamisa Mobetto, hasa kuhusiana na Hamisa kununua gari alafu hataki kutoa kadi ya gari. Unaona bwana, na Juma Lokole anasema kwamba jamani, mchawi ni kadi, atuoneshe kadi kama kweli hiyo gari ni ya kwake amejinunulia mwenyewe, basi atuoneshe kadi, kwani shilingi ngapi? Tuoneshe tu kadi, mambo yasiwe mengi. Lakini ndo hivyo, mashabiki wa Hamisa Mobetto wameweza kumtupia mvua ya matusi Juma Lokole kwamba unataka kadi wewe kama nani? Unataka kadi wewe kusaidia nini? Unajua zile mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi. Sasa Juma Lokole baada ya kuona Watanzania wanamtukana na nini kwamba bwana unataka kadi wewe kama nani na nini, amekuja hapa na kuandika kwamba wambea wa Insta bwana, akaweka emoji ya kucheka. Anasema nikitoa umbea wa Zari the Boss Lady na Diva mnakuja na vicheko na vocha mnataka kunitumia. Kwamba bwana akitoa umbea wa Zari the Boss Lady na kibenteni wake basi watu wanafurahi kweli kweli. Umbea wa Diva kuvunjika ndoa yake basi watu wanafurahi kweli kweli. Lakini akitoa umbea kuhusiana na anasema kwamba lakini nikitoa umbea wa shogenu mnalipuka kama mmekalia kaa la moto. Unaona bwana kwamba akitoa umbea kuhusiana na Hamisa Mobetto basi watu wanalipuka kweli kweli kama vile wamekalia kaa la moto. Juma Lokole anasema tuvumiliane, si mnapenda umbea nyie? Cha kungwi huliwa na somo pia huliwa, kwamba cha kungwi huliwa na somo pia huliwa, kaeni kwa kutulia. Yakaja akasema Hamisa amebarikiwa, mlipotamani kumshusha Mungu akasema nitamuinua juu ya mataifa. Yakaja akasema kwa hiyo kina Zari the Boss Lady hawajabarikiwa, kwa sababu kwamba hajazungumzia Zari, kazungumzia Hamisa. Kwa sababu kwamba tena kwa kishindo wakome wao. Kwa sababu kwamba nasema kwamba acha kuwa mshamba wa mafanikio, mkiona magari ya wamenunua mnaona wamepatiwa na mabwana, mbona wakiumwa hawaendi kwa wananchi wachangiwe? Mwingine pia akaja akasema kwamba ndio kwa sababu wewe unaendekeza chuki ambazo hazikuhusu. Bifu lake na bosi wako unalibebeaga fimbo kila saa kumshambulia tu. Anasema kwamba liwe jema liwe baya, alafu huwa akujibu ila huchoke kumfuatilia. Au umetumwa nini? Kina Zari Boss Lady huwa wanakujibu, ila Hamisa hata iwe nini waga anakaa kimya, ila wewe huchoke kumfuatilia. Akaja akasema tatizo umbea wa Hamisa una uchanganya na chuki, alafu unaonekana una maumivu, sijui kama utalala leo, pole. Akaja akasema umbea wa Hamisa ni unaonesha kabisa chuki zako za wazi, ndio maana hatutaki mwache dada wa watu, chuki zako peleka to hell. Mwingine pia akaja akasema hii inafaa kukuonyesha jinsi gani Hamisa amependwa, alafu hajidharirishi mitandaoni. Kwa sababu kwamba afadhali muhame upande huko, kwamba afadhali muhamie upande huko kwingine, shabiki wetu kwamba shakibu wetu apumzike. Anasema it was too much. Sasa mfuatilie ya huyo shemeji yenu. Bado tunangoja atakaye nunua G-Wagon though. Yakaja akasema Hamisa mmemwabuzi sana na hajaenda down, kaenda up na ana jeshi zima la kumtetea tu, ndio maana tunampenda. Kwa sababu kwamba Hamisa Harmonize Faima, yani wewe Lokole tutakuchamba na ukiwaandama, kwamba na ukiwaandama, kwamba tutakuchamba tu ukiwaandama, maana tunajua kabisa huwapendi. Kwa tuliza komwe lako kapuku wewe. Kwa sababu kwamba Hamisa kajua kukuumiza. Hakuna kitu kinauma ukiona mtu humpendi, upendi mafanikio yake, ila unaona nyota yake inang'aa, ana mafanikio. Kwa sababu kwamba wewe tena ukome kabisa. Kuna watu hupaswi kuwagusa bwana.
Tena kama dada wa renji mbili yule sio level zako ise, yule ni wa kimataifa. Unadhani yule ni chumamama sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimesoma comment nimegundua Hamisa anapendwa sana. Mwingine pia akaja akasema ujanja kuwa na nyumba sio kadi, ni Aristotle voice. Kwa sababu kwamba Gigy Money wewe naye wivu utakuua. Sema kwamba sasa wakiona kadi anapata hela. Yakaja akasema kwamba Gigy Money kweli kabisa. Je, unajua unaweza kupata mkopo wa milioni 20 kwa dhamana ya kadi ya gari tu? Kwa sababu kwamba mwanaume mzima toka jana unaumizwa na mafanikio ya mwanamke kweli kabisa mzee wangu. Yaani mtu aposti kadi kwa sababu yako mjomba. Alafu wage una matatizo gani sijui na yule dada. Mbona yeye hanaga time na wewe? Yaani mara zote anakuzalau, hakujibu, hajisikii aibu, hujisikii aibu, hujisikii kuchoka. Anasema au mlishea mti nini? Unazingua mzee. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwambie huyo. Akaja akasema kwamba huyo hata Zuchu anamnyima usingizi, anamsifiaga kinafiki tu. Anatamani Chibu amuoe yeye leo kesho. Kwa sababu kwamba yani utasema sio mwanaume. Akaja akasema kwamba hawajategemea kama itakuwa hivyo, walijua atateseka na wanaume sana. Akaja akasema Mungu apokee kijiji, Mungu atokee kijijini kwao, Wasafi wanapigwa za kishamba kinyama. Akaja akasema ni na BFF wake ndio hana hiyo bahati, anaokotoleza mabwana walioachwa na wenzio kila siku. Maana yake hapa anamzungumzia Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo alishawahi kuwa mwanaume. Huyu akaja akasema jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba umepaniki bure tu Juma Lokole. Sijui paniki yako imetokea wapi, pole mwaya. Akaja akasema kadi haionyeshi, anasema kwamba kakojue ulale. Kwa sababu kwamba sasa hata kadi anaweza kodi. Kwamba sasa si hata kadi unaweza ukakodi, ukapiga picha ukarudisha. Akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba hata ukifika hatua ya kuimiliki na kukodisha gari, kwamba hata ukifika hatua ya kuaminika kukodishiwa gari ujifanye lako, unakuwa umefikiwa hatua kubwa sana, umekuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa.